Kama kuna mtu ambaye Watanzania inatupaswa tumshukuru sana kwa kila ambacho kimetokea kwa Diamondplatnumz, Babu Tale, lakini pia Lukamba, ni huyu mwamba ambaye anaitwa Swizz Beatz. Kwa mujibu wa maelezo ya Diamondplatnumz, lakini pia Lukamba na Tale, wanasema kwamba Swizz Beatz aliwaambia tusipande juu baada ya kuitwa na Diddy kwamba wanatakiwa wapande juu kwenda kuangalia movie. Swizz Beatz aliwaambia kwamba tusipande juu kuangalia movie, tuondoke mara moja, na bila shaka walikuwa wameshaambiwa wapande juu kwa ajili ya kuangalia movie, na hapo Swizz Beatz akajua kwamba ni kitu gani ambacho kinafuata, ndio maana akawaambia tusipande juu, tuondoke mara moja, na bila hata kuaga wakasepa. Na inaonyesha kwamba jamaa Swizz Beatz alikuwa anamjua vizuri sana mwamba P Diddy, na alikuwa ashasoma mchezo kwamba ni nini ambacho kingekwenda kutokea endapo Diamond, Lukamba pamoja na Tale wangepanda juu. Kwa hivyo endapo tu angekubali kwenda kuzitizama zile movie, oh my god, ingekuwa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na wao wanasema hawakupanda juu kwa mujibu wa maelezo yao, lakini pia wanasema Swizz Beatz ndo aliwazuia kwamba wasipande juu kwa sababu yeye anajua kinachoendelea, na at that times hakuambia ni kitu gani ambacho kingeenda kutokea baada ya wao kupanda juu. That's why akamwambia tusipande juu kuangalia movie, tuondoke mara moja. Hiyo ndio ilikuwa kauli ya Swizz Beatz na kuwanyanyua pale, kisha wakageuka na kuondoka hata bila kumwaga Diddy. Kwa hivyo Diddy hata hakuagwa, so inawezekana kwamba Diddy hata hakuonana serious na Diamondplatnumz, that why waliondoka hata bila kuaga. So na Mondi inawezekana alikuwa hajui kinachoendelea, pengine wangepanda juu hata hizi stories za kusema walienda kwa Diddy wasingetuambia, na hatuwezi kujua ni kitu gani ambacho kilitokea. So sisi tuendelea kunyamaza na tutasubiri mambo mengine yaendelee kufufuka, kwa sababu kadri siku zinavyokucha ndivyo mambo makubwa yanaibuka na kuibuliwa, na tutaujua tu ukweli. Na tukirejea stori za mtandaoni, mwamba mmoja mwanaharakati mwana hip hop anatuambia kwamba Lukamba akamatwe na abanwe vizuri, ataongea ukweli tu ya juu ya kila ambacho kilitokea, mbona anaminyaminya. Na matokeo yake Lukamba ametumia upepo wa kipindi hiki baada ya kuwa ametrend sana kwa interviews za kuhusu yeye na Diddy, lakini Mondi na Diddy ameamua kuachia nyimbo ikielezea mambo kuhusu Diddy na akisema kwamba hataki kuhusishwa tena na mambo ya Diddy. Ngoma ipo YouTube tayari na inaendelea kufanya vizuri, lakini kitu ambacho nakusisitiza ni kwamba bonyeza neno subscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele. Hapo utakuwa ni mtu wa kwanza kupata update zote ambazo zitakuwa zikipita hapa hapa 7 Crown Media. Enjoy your day.